Basi karibu na Mungu akubariki.
Amen. Amen. Kule nyuma nipungie mkono namna hii, kule nyuma nipungie mkono namna hii, katikati nipungie mkono namna hii, hapa mbele nipungie mkono. Makofi mengi kwa Yesu, makofi mengi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya, kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nichukue nafasi hii kuwasalimu kupitia jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Baba mchungaji na makamu askofu wetu wa jimbo la Kigoma Kaskazini, pamoja na baraza lako la wazee wa kanisa, pamoja na washemasi na kanisa lote pia kwa ujumla, niseme Mungu awabariki sana kwa kutupa nafasi hii kuwepo mahali hapa kwa ajili ya hili kongamano letu ambalo limekuwa la baraka mno. Tulikuwepo hapa tangu Ijumaa. Ijumaa tulikuwa na mkurugenzi wetu wa jimbo, tulikuwa na semina ya viongozi mahali hapa, tukakesha hapa, lakini jana tukawa na bahati ya kuwa na mwangalizi wetu wa sehemu hii ya Kibondo mjini, tukawa na semina kama akituseminisha somo la uongozi. Tumemaliza sasa usiku tukaunga na mkesha moja kwa moja. Hebu tuwapigie makofi na vigelegele wajumbe ambao wamejitokeza kuwepo mahali hapa. Niseme Mungu wa mbinguni awabariki sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Watu wa Agape na wapenda, hebu jichapieni makofi na vigelegele. Haleluya. Kwa sababu waliotangulia hawakujitambulisha na mimi sijitambulishi. Twende kwenye neno la Mungu. Haleluya, kanisa la Bwana. Sikiliza nikwambie, binadamu tuna maneno ya kuzungumza, lakini Mungu ana neno la kusema. Haleluya. Haleluya, mchapie Yesu makofi na vigelegele. Narudia tena, wakati binadamu tuna maneno ya kusema, Mungu ana neno la kusema na wewe mchana leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ni mzuri sana kwenye kutunzia muda. Mshike jirani yako mwambie, jamaa huwa hakucheleweshi, muda wote tutatoka. Mwambie tu, wala siwaze, asiangalie saa. Mimi niko vizuri sana. Mimi niko vizuri sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nifungulie kitabu cha Mathayo sura ya 28. Nina ujumbe mzuri mchana wa leo kwa ajili yako. Ninao ujumbe mzuri mchana wa leo kwa ajili yako. Bwana amenipa ujumbe mzuri kwa ajili yako mchana wa leo. Haleluya. Haleluya. Na kwa sababu ni kanisa tumekusanyika wote pamoja, wala sitazungumza habari na vijana, kwa sababu tuko mahali hapa ni rika tofauti tofauti, na kila mmoja aliyeko hapa anatamani akutane na Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unajisikia vizuri kuingia kwenye neno, mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Mshangilie tena Yesu kwa makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Yesu. Nifungulie kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 21, nisomee kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Ukimaliza kusoma, msomaji mzuri akimaliza kusoma, funika Biblia yako, halafu macho yako yaelekeze kwako. Msomaji mzuri, nisomee maandiko haya. Mathayo 28, Mathayo sura yake ya 28. Mathayo sura ya 28, kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5.
28 Mathayo
Mathayo 28
mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Neno la Mungu linasema, hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma,
Ndiyo. Hata Sabato ilipokwisha kupambazuka siku ya kwanza ya juma,
Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili
Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili
walikwenda kulitazama kaburi.
waliondoka kwenda kulitazama kaburi la Yesu.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
Biblia inasema, na tazama, palikuwa na tetemeko kuu la nchi,
Kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni,
Kwa sababu mbingu zilisimama sasa kuja kushughulika.
akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia.
Yule mbingu, ile mbingu iliposhuka ikaliviringisha lile jiwe, halafu malaika akalikalia. Chapie Yesu kwanza makofi na vigelegele hapo. Hebu mchapie Yesu makofi na vigelegele. Anasemaje hapo?
Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji.
Ndiyo.
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka,
Ndiyo. Kwa sababu ya sura ya utisho wa yule malaika aliyokuwa naye,
wakawa kama wafu.
wakapata hofu nyingi, wakatetemeka, wakaanguka chini, wakawa kama wafu.
Malaika akajibu akawaambia,
Malaika akajibu akawaambia,
Malaika akajibu akawaambia
malaika akajibu akawaambia wale wanawake walioenda kutazama ile kaburi, oh, msiogope ninyi, kwa maana najua mnamtafuta.
wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu
Mungu akubariki sana.
aliyesulubiwa.
Inatosha, Mungu akubariki sana.
Hayupo hapa,
Inatosha, Mungu akubariki sana. Funika Biblia yako sasa, inua macho yako unitazame, nina dakika chache. Nina ujumbe unasema wakati wa ushindi huwa ni wakati wa furaha isiyokuwa ya kawaida. Wakati wa kushinda huwa ni wakati wa tofauti na vile ulivyozoea. Hebu chukua taswira uangalie wakati uliposhinda ujana wako, sasa unakwenda kupokea mwezi wa maisha yako, ulikuwa na furaha iliyofananaje? Hebu chukua taswira uangalie kule nyuma, wewe uliyekwisha kuolewa. Chukua taswira uangalie wewe msomi ambaye una PhD leo, una degree 3, wewe ni dokta. Wakati unashinda mtihani wako wa kusema unaingia kidato cha 4, cha 5, sasa unaingia, ulijisikiaje? Sikiliza nikwambie, kuna dada mmoja alipata taarifa kwamba ameshinda na kwenda form 5. Alikuwa porini shambani. Siku hiyo ilikuwa haitoshi mpendwa, nikwambie. Alishinda anakimbia shambani, alishinda anakimbia shambani kwa sababu ya furaha. Amefaulu kidato cha 4, sasa anakwenda kidato cha 5. Siku ya ushindi huwa ni siku ya furaha isiyo na kifani. Wakati wa kushinda, asikwambie mtu, asikwambie mtu asipokupisha mahali ulipo. Ni hatari, huwa ni kibembe. Wakati wa ushindi huwa ni wakati wa tofauti. Wakati wa kushinda huwa ni wakati ambao hata miamba hugongana. Hey, kama unajisikia vizuri mshangilie Yesu kwa makofi. Kama unajisikia vizuri mshangilie Yesu tena kwa makofi. Tumesoma habari hizi, tumezisoma habari hizi. Huyu ni mwanaume mmoja anaitwa Yesu Nazareti. Huyu ni mwanaume mmoja anaitwa Yesu Nazareti, aliyekuja kwa ajili ya kuzikomboa nafsi za watu, aliyekuja kunikomboa mimi na wewe. Alikuja akiwa na nia njema, alikuja akiwa na mawazo mazuri, lakini kwa sababu ya watu wasiopenda mema yake, kama ilivyo kwako leo, inawezekana nazungumza maneno haya, vipo vikao vinakaliwa kwa ajili yako ili uendelee kurudi nyuma katika elimu yako, uendelee kurudi nyuma, usisonge mbele katika biashara yako isifanikiwe. Vikao vinakaliwa usiku na mchana. Lakini sikiliza nikwambie, wakati wa ushindi ukitimia, wakati wako wa kushinda, vile vikao waliokaa vile vikao, miguu itapanda juu na vichwa vitabaki chini. Shangilie Yesu kwa makofi, shangilie Yesu kwa makofi, shangilie tena kwa makofi. Wakati wa ushindi ni wakati wa tofauti. Yesu akapata alichokipata, walichokiona ni halali yake. Wewe wakadhani ndo tayari wamemweza. Sikiliza, wakati unapitia kwenye mazingira mazito, wapo wanaoinua vidole vitatu wakisema alikuwa akijitamba, alikuwa anasema yeye ndiye, sasa leo yako wapi? Usihangaike nao, usiteseke nao, usisumbuke nao. Wakati wa ushindi ukitimia, wapo mambo yatageuka na vitu vitabadilika, na vitu vitabadilika.
Waliokucheka wakasema naam, alikuwa anamjua Mungu. Waliosema hakuna kitu wakasema naam, jamaa na kitu. Waliosema huyu hawezi wakainua mikono yao wakasema naam, jamaa anaweza. Shangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Shangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Biblia inasema namna chache sana. Biblia inasema wakati ulipotimia, Biblia inasema mbingu zilisimama. Wakati ulipotimia mbingu zilisimama. Sikiliza nikwambie, wakati ukitimia, wakati ukitimia, mbingu zikisimama kukupigania, miamba lazima itikisike, miamba lazima itikisike, miamba lazima idondoke. Walioinuka juu yako lazima wahangaike, maana ni wakati wako wa kushinda. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Ni namna chache sana. Simama mahali ulipo, ni namna chache sana. Nimekwambia ni mwaminifu sana kwenye kutunza muda. Ni maneno machache sana, lakini yana touch. Ni maneno machache sana, lakini yana uwepo wa Mungu. Iko raka saka raka saka. Wakati ulipotimia, wale waliomtemea mate, wale waliosema hawezi, wale waliosema jiokoe sasa nafsi yake, watu yakapinduka, mambo yakabadilika. Mwanaume huyo, mwanaume akatoka yu, mwanaume kwa ushindi wa ajabu, kwa mng'ao usiokuwa kawaida, mwanaume akashinda. Wakati wako wa kushinda ukitimia, mwanao, mwana wa Mungu, wakati wako ukitimia, mwana wa Mungu, wakati wako ukitimia, mwana wa Mungu, wakati wako ukitimia, lazima vitu vibadilike, lazima vitu vibadilike, lazima vitu vibadilike. Iko raka saka raka raka, iko raka saka raka, lazima vitu vibadilike katika ulimwengu. Lazima vitu vibadilike. Nakwambia mchana wa leo, inawezekana maneno mengi yamesemwa juu yako, wakisema hata kwenye elimu yako hautafanikiwa. Hayo ni maneno ya watu. Mchana wa leo Yesu ana neno moja kwa ajili yako. Wakati ukitimia, utatoka kwa mng'ao usiokuwa kawaida, utatoka kwa mng'ao usiokuwa kawaida. Maana ni wakati wako wa ushindi. Oh, liko saka saka. Wakati tunapoendelea kumwabudu